Wananchi na viongozi wa Silaloda kwa ujumla. Kwa upande wa ujenzi nimeona ni nzuri sana. Mmejitahidi, tena ni matofali ya kuchoma na imani kwamba ujenzi utakamilika vizuri. Yaani kama mimi ningependekeza na mwenge pia ungepita hapa kwa sababu ya ubora wa wananchi kuchangia michango yao. Na ramani iliyotumika kule kwenye zahanati sijui ni ya zamani sijui ni nini, na mimi mpaka natamani ni ya zamani eh? Ni nzuri, nzuri sana kwa kweli. Zahanati zingine ungeziona ziko kama godown, ukipita utafikiria ni godown imewekwa watu wanaingia humo ndani, lakini kwa kweli hii ya Silaloda ni nzuri sana. Niwapongeze pia serikali kwa ujumla, serikali kuu kwamba mmeelekeza nguvu ya serikali kuu na pia ya mapato ya ndani ya halmashauri mkaielekeza huko, ni nzuri sana, ili wananchi wasiumie sana, kwa sababu Mbulu wana mapato mazuri. Mi na nimeona kwenye sifa ya mapato mko vizuri, basi wananchi wasiendelee kuumia kuchangia, ikamilishwe na mapato ya ndani. Ya kwangu ndio hiyo. Asante sana.
Pongezi kwa wananchi, pongezi kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa ALAT, lakini mkurugenzi na watumishi walioko chini wako wote, akiwepo engineer, mmefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana. Sisi tumeona huu mradi ni mzuri sana, ni mradi wa mfano kwa sababu wananchi wamechangia fedha nyingi sana. Ni mara chache sana ukute mahali wananchi wamejitolea kiasi hiki. Pelekeni salamu zetu kwa wananchi, kwa kweli wametufurahisha mno. Huu mradi ni wa kwao, na kweli kama alivyosema Mheshimiwa Rose, halmashauri sasa kwa mapato ya ndani iweke nguvu kwa sababu wananchi wamejitolea zaidi. La mwisho ni kwamba sasa ukamilika haraka ili uweze kutoa huduma. Daktari yuko wapi? Naona daktari anapenda sana ili huu mradi uishe haraka ili wafanye kazi. Ndio maana yuko hapa. Na kama ulivyosema ramani, hata mimi nimeipenda bure ramani ya eneo hili. Shikilieni hapo hapo, kazi iendelee, lakini tunapenda sana ifanyike haraka. Mwisho na mimi niungane na Rose kwamba fanyeni basi lobbying mwenge upite na hapa, kwa sababu wananchi wamechangia fedha nyingi.
Asante sana. Nadhani
Ni jambo jema. Ni kweli muda umeisha sasa, mwenge uko karibu sana, lakini mngejitahidi kuweka fascia board. Unajua, ukitaka kupata sura ya mtu vizuri unaangalia uso, sio mwili. Kwa hiyo uzuri wa jengo lile ni fascia board iwekwe, tena ipakwe rangi, waweke nyumba ni fascia board.
iko pale chini imeshaandaliwa.
Muwahi kabla ya mwenge, inavutia. Asante mwenyekiti.
Asante.
Ndugu zangu wajumbe wenzangu, kwa hakika mradi huu ni mzuri sana. Mradi huu ni mzuri, lakini kikubwa ile thamani ya fedha inaonekana. Milioni 125 kwa jengo lile la kule na hili la hapa. Aisee, kwa kweli thamani ya fedha ipo. Mimi niwapongeze wana Mbulu mji. Hapo mliposhikilia shikilieni hivyo hivyo.
Tusiachie.
Tusiachie. Lakini kikubwa basi, mkurugenzi mwenzangu, kama wajumbe walivyokushauri, ongeza saliwa mradi ukamilike ili lengo kusudiwa liweze kufanyika. Wananchi wanahitaji huduma. Najua mapato yetu ya ndani yana mambo mengi kweli kweli, lakini wewe jifinye finye huko na nini, saidia wananchi hapa, mradi ukamilike, huduma ipatikane. ALAT hoye! Mwenyekiti, tupo tayari kwa ajili ya mradi unaofuata.
Kwanza kipekee nishukuru sana
Ndio maana anza kuwa wizi.
wajumbe wa kamati hii ya ALAT kwa kuweza kufika Mbulu na kuweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea miradi yetu.
Mimi nilisema kwa niaba ya wote. Mimi nilisema kwa niaba ya wote.
Tumeanza na mradi huu wa kwanza na ni mradi wa zahanati ya Silaloda. Mmeweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea na kwa kweli tunashukuru kwa pongezi ambazo mmetupatia na ushauri pia ambao mmeutoa, hakika tumeupokea, basi tutakwenda kuutekeleza. Tumefarijika sana kwa kuona mwenendo mzima wa utekelezaji wa mradi huu, na ninyi wenyewe ni mashahidi, mmekubali kwamba kwa kweli mradi umetekelezwa kwa kiwango kizuri, na sisi tumefarijika kuona kwamba basi usimamizi wetu tumeweza kuutendea kazi. Basi tuahidi tu kwa ushauri ambao mmeutoa tumeupokea, tutakwenda kuufanyia kazi.
Asante sana.
Asanteni sana na tunawakaribisha tena siku nyingine Mbulu.